Kuna tatizo moja ambalo ni kubwa sana katika shule zilizoko pembeni mwa mji wa Dar es Salaam. Watoto wa maskini hawasomi.
Kwa nini?
Hawasomi kwa sababu wazazi wao hawana kipato.
Si elimu ni bure,
Elimu haipo bure, elimu sio bure.
Sasa ubaya wa Alhamisi ni siku ambayo hawafundishi.
Kawaida hayasahihishi.
hawafundishi.
Wanafanya mitihani.
Ni siku ya mtihani.
Sasa ni hatari kama wakaguzi wakija wakigundua hiyo swala, unafikiri kuna hapo kutakuwa salama?
Ina maana wakaguzi sasa wapite, ndio wito wenu.
Sisi tunataka wakaguzi
Wakaguzi sio kwamba wapite, ni sheria ya nchi ya mwaka 1962.
Mm?
Mkaguzi inatakiwa kila baada ya wiki anapita, anakagua kazi yake. Watu hawasomi.
Mm.
Kesho unalipwa mshahara ya nini?
Eh?
Watoto wale ni kwamba kinachofanyika pale, wale watoto
gadi ndio
Mm.
hawana shilingi 400 ya tusheni.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanapewa adhabu ya kuita mvua.
Eh?
Wanapewa adhabu ya kuita, wanaita mvua, unanyanyua mikono juu, unaita mvua mpaka mvua ishuke.
Wanahitaje sasa? Eh? Wakiwa wamesimama ama wamekaa magoti?
Wamepiga magoti, waite mvua mpaka mvua ifanye nini?
Eh!
Inyeshe. Hivi
Isiponyesha.
mwalimu ana uwezo wa kuamrisha mvua ikanyesha? Ana uwezo huo tofauti na Mungu.
Mm.
Huyu mwanafunzi ana uwezo wa kuita mvua ikanyesha? Kwa hiyo kuna adhabu ambazo zinazotolewa ambazo zinatukera sisi wazazi, ambazo ni kali zaidi.
kali sana.
Mm.
Umeelewa? Mtoto aite mvua, asukume dunia. Ya ana uwezo wa kusukuma dunia huyo mwalimu? Adhabu ya kusukuma dunia anaweza?
Anaita akiwa ndani nje.
Nje, mvua sinanyesha nje, mvua inyeshagi ndani.
Kwa hiyo kwenye jua la Dar es Salaam.
Kwenye jua aite mvua mpaka inyeshe, kwa sababu mzazi wake hajampa shilingi 300.
Mm.
Yaani katika mazingira ya kawaida tu kwa watoto wa umri wa sasa.
Mm. Mm.
Zamani watu walikuwa wanaanza shule wakiwa na umri wa miaka 10 na kuendelea, maanake angalau wana nyamanyama, wana misuli
10, 15 mpaka 20.
Eh.
misuli.
Mm.
Sasa hivi watoto wanaanza shule wana miaka 5, ni watoto wadogo mno.
Mm. Wadogo. Mm.
Huwezi kumpa adhabu.
Kwa hiyo kwa kuwafanyia hayo ambayo walimu wanawafanyia, nafikiri sio jambo zuri.
Mm.
Na mimi ndio maana nikasema ni afadhali waandishi watembee mtaani ili waweze kujua watu wanaozungumzia kwenye vijiwe au kwenye kahawa. Hebu wasemee basi hadharani, waseme hadharani ili mamlaka husika zifuatilie. Na mimi naamini serikali ina mkono mrefu kwa wale watumishi wake ambao wanakwenda wanafanya mambo kinyume na utaratibu.
Mm.
Ni rahisi kufanya nini? Kuwaona na kuweza kurekebisha ili wasiichafue serikali.
Kuwaona. Mm.
Unajua vitu vilivyoko sasa hivi ni watu wanaamua kuichafua serikali kwa makusudi. Kama wewe umeajiriwa na una mshahara, kwa nini uone tuition ni muhimu zaidi kuliko mshahara wako uliopangiwa? Hata maandiko yalisema wakati ule Yesu yuko anafundisha wanafunzi wake, aliwaambia maaskari, toshekeni na nini?
Na mishahara.
Na mishahara yenu. Kwa hiyo mishahara hii haikuanza leo. Na lazima utosheke na kile unachokipata. Usipotosheka maana utakuwa mwizi wewe. Kwa nini ile tuition unayofundisha pale nje au kwenye muda wa ziada wa masomo, kwa nini wasiufanye katika muda wa serikali ambao umepangiwa? Yaani shida inakuwa ni nini hapa? Na ni kwa nini watu wanaona kama tuition ndo tiba? Ni kweli miaka anayosema ndugu yangu hapa, miaka ya 80 kulikuwa na mambo ya tuition kweli? Au hata hao walioko mamlakani sasa hivi walisoma tuition hizo? Sasa waone kama hii kitu inazidi kuporomoka, inazidi kutuharibia elimu. Lakini mimi pia yote kwa yote, kila kizuri kina
Una mfano wa watoto walioita mvua na madhara gani yaliwakuta?
upo walichubuka na magoti.
Walichubuka magoti kwa sababu huwezi kukaa kwenye, huwezi kupigishwa magoti masaa 4.
Kuna wazazi, baadhi ya wazazi walipiga picha watoto wao waliojeruhiwa kwa ajili ya hizo adhabu.
Mm.
Kwa hiyo sio jambo zuri.
Mm.
Shule hasa maeneo ya Chanika, hii inaweza kawa ni mfano tu. Chanika hii si ni kwa sababu ni pembezoni mwa mji ama ni kwa sababu zipi za ukanda huu wa Chanika?
Mm.
Yaani shule hizi zimekuwa ni too much.
Ndo wenye tusheni kubwa kuliko watu mtu yoyote, kuliko shule yoyote hapa.
Fedha zinatoka za hatari.
Wanasema wao ni inataka kuwa media. Kwa hiyo wanangu, tunapigwa za uso balaa. Kila siku ya Mungu lazima mtoto aondoke na 1200.
Ah. Kila siku.
Na 1500 siku ya Alhamisi lazima utoe.
Mm?
Ndio nakwambia. Na sasa ndo akasema ni inataka kufananishwa kama Olympio, hii sio shule ya kawaida, sina nini. Lakini sasa tunakosa pa kushika. Tunashika wapi? Ulipe 1500 kila siku, alafu mtoto mmoja
Hapo ni mtoto mmoja eh? Je, ukiwa na wanne?
Kwa kama unao wanne.
ukiwa na wanne kwenye ile shule, na maana una msalaba mkubwa kuliko chochote.
Mm.
Sasa tunajitahidi labda tunavyosema hivi, nadhani sijui rais atatusikia hata kidogo, angalau Wewe waziri wa elimu ashuke basi hata huku chini atuone. Ele Chanika aseme jamani gogo
Ika.
Labda kama wanataka zote ziwe private, watu tuanze kujaza fomu kuwa bwana mwaka tunaanza mwakani shule zote ni private.
hapa. Tukubaliane tu kulipa bana, tulipe ada basi, tulipe ada.
Mpaka sasa private na hiyo una tofauti gani?
Mtoto anarudishwa nyumbani anaambiwaje? Kamlete mzazi wako. Alafu kifika pale anakuambia ati mwanao mbona hatoi hela ya tuition.
Unanisaidiaje?
Mimi nakuuliza wewe, hii shule ni ya kulipia au ni shule ya serikali ya watoto wanyonge kama kawaida tunavyowasomesha hapa? Anasema hana ushirikiano, tulikuwa tunataka tujue na namna anavyoishi na mazingira anavyoishi na wazazi. Kwa hiyo siku zingine masomo
Usipotoa mtoto anamfungia chumbani.
Eh, eh.
anaandika, akishatoa kama ameandika masomo ya kawaida, yale madaftari ya sahihi yanawekwa hapo. Ila zile tuition sasa ukilipia ndo vile vikaratasi wanavitoa kopi nini ndo wanawapa sasa. Vile vikaratasi hesabu za kuchagua si zimetokea wapi siku hizi? Ndo A C ni 2 3 4. Hayo chague E C A laleke mpaka nikaangalia nikasema huu mchezo sio mchezo, mchafu sana. Washavuruga kwanza elimu. Wenye nyadhifa zao wanatusikia. Waje. Shule za msingi hizo.
Chanika hiyo.
Chanika hiyo unayoiona yenyewe hii. Wamegeuza mradi, anasema mimi siwezi kula. Mwalimu tena anasubutu kukwambia eti wewe unakula chips, mimi nikitoka shule wewe unakukuta baa unakunywa bia, au mimi nikitoka shule nisinywe bia. Wewe mambo gani haya? Nani anataka? Nani anataka toke na chips apelekee watoto na mambo mengine afanye na yeye starehe. Kwa hiyo lazima tupigwe tu.